Tunashukuru kutuita kupana mwangaza katika habari hiyo. Shie tunajua kama soko ya Nyawera kabisa ni soko yenyewe ambayo inaproduire uchafu, na hiyo uchafu inatokana na wachuruzi bandani na wachuruzi wa marché pirate, mais aussi bakaaji ya ISGA na ba Mukukwe bote banatia uchafu pale.
Bote banatia uchafu pale.
Sasa kusema kama buchafu ile balabala buchafu inaienvahir inatafuta iharibisha, kwa saa hii mtu malisema vile nawaza ni Mungu, kwa sababu kulikuwaka buchafu ambayo maassociation ziliweza kuacha kwa ile dépotoir, na ile buchafu sa gouverneur alipitaka pale msoko ya Nyawera akaomba maire de la ville alete Poclain, na ile mashine ikafika mu 30 minutes na gari za mairie, ile uchafu ikatoka. Wakati ile uchafu ilitoka, shi tulikuwa obligé kutia lupango ya manjanja ambao itazuia wale watu wanadéposer uchafu kiolela kukuwa na itia mwa ile mfereji, kwa sababu batu wanatifunga ile mfereji, wanafungaka ile mfereji ni watu ambao wanaishi mu avenue SGA na wenye wanaishi ngambo ya Mkuko, hii ngambo huku kwenye balabala naishia huku ku escalier Chishambo. Ukiona hata ngambo ya ile escalier Chishambo kuisha kuwa kakansoko, na kale kakansoko kana produire uchafu, na ile uchafu yote inapandiaka ku dépotoir ya Nyawera kwa sababu iko wazi, haikuwa nafungiwa. Na kwa saa hii tulishaanza procédure ya kufunga ile dépotoir ngambo moya, paske ilikuwa na ngambo mbili, tuishafunga ngambo moya na manjanja, na tuko natafuta kisi mwa hii semaine tafunga juu bakuwe nafungula wakati ya kutosha buchafu.
Kuko foto yenye iko kule kutek. Mimi sasa batakuwa tayari batatuonesha hiyo hapa hivi. Bali kamata le 22 janvier, banasema ilikuwa na 12h49. Le 22 janvier ilikuwa siku gani?
Nawaza le 22 janvier ilikuwa jeudi, ilikuwa jeudi.
Le 22 janvier, jeudi. Tutatuambia kama ile picha ni ya kweli parce que ni soko na haikuwa après mvula ndio picha zibalikiana zile. Meendelea kwanza kunaongea, ndio kuna jiandaa.
Ndio kwa hiyo tuseme kwa ile foto ambayo ilikamatika, tunaona kama ile kipande moya ingali wazi, kipande moya ingali wazi ya dépotoir, habayafunga, habayatia mlango, na ndio maana wale ambao minataya wakaaji wote wanakuya wangambo na ngambo kutupia pale.
Jeudi.
Donc mtu hawezi pita msoko pour que adépose uchafu mzuri musoko, lakini kupitia ile nani salon spécial, jana samedi tuliweza kufungua hiyo mfereji. Wanani wote waliingia pale, wachuruzi walifungula mfereji na uchafu ambayo ilikuwa pale, nani ashape ambayo inahusika na ile uchafu ilileta gari pale nikazola hiyo uchafu pale. Yenye tunaziomba wakaaji wenyewe wanaishi nyuma ya soko ni kusema wakuwe ma association zenye zinatoshaka uchafu, kwa sababu wakati hao wanazola uchafu kama wanailipaka, sijue kama wanalipaka ma association, me ma association yake batoshea uchafu, kisha banakia banatupia tu mubalabala pale, ansashake benye banahusika na uchafu msoko ya Nyawera batakuya batoshe hiyo uchafu. Tunawaambia hiyo uchafu wakuwe ma association zenye ziko en charge na uchafu, comme ça basikuwe natia uchafu mbalabala, paske shi benye watuwezi bachuruzi na benye banafyagiaka tu biko sensibiliser kama pasha pitia uchafu huku mbele wanapasha pitia na
Voilà, tuko na picha hapa nyuma yetu. Unaweza kuiangalia hapa hivi, eske ni mkuku hapa kabisa.
bo. Hapa ni soko
Na hii uchafu tuambie, unaona kisi mfereji nafungana, mai mubarabara, njoo shida walituonesha hii.
njo hii yenyewe niko nakwambia. Unaona hii lupango hapa ya manjanja, dépotoir ilikuwa ishakuwa ya mingi, na hiyo ikatuma wakaaji wanakuwa naleta uchafu wanatupia pale tu.
Voilà.
Hii ngambo ya yulu ndio ilikuwa ya mingi, tuishafunga na manjanja.
Mnafunga pale.
Kisha hii ingine mlango ingali hapa, ndio ambayo tuko natafuta kufunga na kutia mlango hapa, comme ça buchafu wa kuitilia mu dépotoir akuwe napitia yulu musoko, na wakati gari inakuya wanakuwa nafungula mlango wanatosha buchafu.
Yulu. Banatosha.
Hii kama ni ya jeudi, mesa hiyo unaweza pita pale, unaweza kutana pale Hakuna uchafu pale, hakuna, kwa sababu jana tulifanya salongo mfreji yote, tukafungula ile mfreji na ile mai ikaanza pita, inapita mzuri mnani mubalabala.
Yani hii buchafu ya ngambo ya huku haiko bachuruzi njo balitupa, ni population.
No, haiko bachuruzi. Bachuruzi kila mwenye anafyagia, be banafyagia huku yulu ndio banamwangia uchafu. Lakini masaki kama anapatia ba maibobo, anakuwa anapatia ba maibobo saki, anampatia mifa, analeta tu saki. Ukiona hapa majorité ya uchafu yenye iko hapa ni masaki. Ni masaki. Aoke benye banafyagia msoko, banaletaka mu masaki, banamwanga, kisha banaenda nani leta ingine.
Bakatuambia bale wamama banafanyaka marché huku aux alentours ya soko, buchafu yabo nabo inapitia huku chini, haipitiake kule ulu.
No, buchafu bale wenye wanafanyizia uchuruzi nyuma ya soko, kuko benye banafyagiaka, haiko bo peke njo banajifagiliaka, ni wanaendaka be banafyagiaka na njo wanaendaka tilia uchafu ndani ya soko, kupitia ndani ya soko. Lakini majorité ya uchafu yenye iko nje ya dépotoir, yenye inakuwa nje, unakutanaka ni masaki zenye ukilamuka
Oui, kuma photo inaonekana masaki ziko mingi.
oui, ukilamuka unakutana hiyo masaki zilishakuwa déposées pale bila kujua nani ambaye aliweza kutia ile uchafu. Lakini kwa saa hii ukipita hapa hapo, ukipita kusoko ya Nyawera na wenyewe biko kusoko ya Nyawera saa hii wanaweza témoigner parce que Svein iko en direct, wanaweza témoigner kwa saa hii na kutosha ingine photo kuonesha kama hiyo uchafu kabisa jana ilikuwa itoka yenye ilikuwa mfresh.
Voilà. Donc population ya Mukukwe ina comprendre que buchafu yenye pale nje ni raia opeki.
Ndio ndugu Ibage, mi peke ni mkaaji wa Mukukwe na mwenye alipita pale nyuma ya soko mumatope aezi haribisha ile barabara.
Wewe.
Pale nyuma ya soko ilikuwa calvaire kupita pale kabisa, wakati walikuwa abaya nani abayajenga ile barabara, vraiment ilikuwa shida.
Ilikuwa shida.
Mtu anaweza pita ako leo anaona inakuwa ya mzuri, anawazia ndio vile ilikuwa, lakini ilikuwa calvaire. Na mi peke mkaaji wa Mukukwe niko censé kusi kusauvegarder ile barabara, na ndio maana hatuwezi itika. Na siku yenye tuisha kamata mamesures ya kusema il faut tutafute watu, kamate watu ambao wako na tupa hiyo uchafu. Wakati tutawakamata, tutawatia ku viongozi, kula polisi, comme ça wanaexpliquer namna gani wanakuwa naleta hiyo uchafu pale. Hiyo niliweza kudénoncer hapa dernièrement kama kukua insécurité yenye na renye msoko ya Nyawera pale nyuma ya soko, wabanzi wako nachomoka ngambo ya ISGA, ma ile escalier ya ISGA, wako na mipanga, wako na visu, wanakuwa na nyang'anya watu wa kupita sitoa kutoka mufête avec na maheures tardives, wanakuwa na wanyang'anya matéléphone.
Pale nyuma ya soko tu.
La fois passée, mu semaine yenye ilipita, kuko gari ya pasteri ambayo waliweza kuiba manani pale mabatteries, wakaiba vitu vya mingi mwa hiyo gari, wakaviiba pale bila kukuwa inquiété. Donc kila yeyote mwenye anaweza basemesha we nani biko na mabisu, na wengine walisema kama hata bako na maimbwa, kuko biko na maimbwa. Na kwa hiyo tuliweza kuidénoncer kwa wakuu viongozi na waidia kama ile insécurité watatafuta namna gani ya kuimaliza pale kusoka Nyawera. Na usi watoto wa barabarani au wanani wa maibo wanayala pale kusoko ya Nyawera, wako waisha kuwa wengi, na tunawezi omba kabisa wakuu viongozi wafanye msako pale juu ya hao watoto, kwa sababu wana insécuriser sana wachuruzi na wana insécuriser aussi wa kupita. Kuko mchuruzi wetu ambao alikuwa victime hao wa maibobo, anatoka msoko wakamunyang'anya sacoche yote yote, wakainyang'anya na wakainyang'anya, wanatupiana, hautayo kwenye wanapita wanatupiana masacoches, unawazia huyu mwalikunyang'anya, unamkamata, kumbe sacoche ishafika siwe kama nguba kama wapi. Donc hiyo insécurité ndio tuliweza kudénoncer kabisa, wakuu viongozi watusaidie juu ya kumaliza hiyo insécurité.
Na juu ya shida ya uchafu. Donc bandugu yetu ya Mukukwe balileta malalamiko, tulibahakikishia kama ba viongozi wa marché ya Nyawera wanakuwa souple, Batafika mbio mbio, heureusement banafika bana ba expliquer selon explication ya ndugu Pascal Bisimwa ambaye ni president, vice president wa soko ya Nyawera, anasema ile buchafu inatoka manyumba zenyu pale nyuma.
Oui.
Hamtajenga barabara nyinyi peke mpende kuiharibisha. Wanasema watajenga pale, watafunga kusudi ile buchafu ianze bakia nje. Baba kwa na gérer buchafu yao ya msoko. Donc population mna comprendre qu'il faut que gérer bien ile buchafu. Tusiharibishe kale kabalabala ke tulipata kwa shida. Kale kangeharibika atujue mwatajenga kingine pale. Tunasema merci.
Na huko auditeur anasema juu ya ile soko, anasema kama kuko 4 millions balisiaka, kama kuko 4 millions leta natayarisha juu ya kujenga ile soko. Sio kama ule ndugu iko na ile habari au bakuu wenyewe wanatufuata wanaweza ita kutuambia, kutuéclairer.
Bo, kwa hiyo habari ya ujenzi kwanza, huyu ndugu ambao anasema hiyo sio alitosha hiyo habari kwanza ya ile montant yenyewe anasema, lakini wakuu viongozi, gouverneur aliweza kufika kusoko na kutuannoncer kama hiyo soko itajengewa.
4 millions de dollars.
Nawaza kwa ngambo zetu si comité syndical hatuyakuwa na détail yote juu ya ile ujenzi, na wakati tutakuwa na détail tutafika kusuveni na kuambia wa auditeurs na wachuruzi wote nini yenye walituelezea juu ya ile ujenzi. Ule auditeur manasema hiyo sio aliiba wapi hiyo habari, lakini sio. Donc ya mwisho kusema juu ya uchafu, vraiment naomba wa chef d'avenue pamoja na viongozi ya soko waikale fasi moya, comme ça tuwaze nini ya kufanya juu ya kulutter contre ile insalubrité mwa ile barabara na aussi juu ya insécurité ambayo inarégner kule nyuma ya soko.
Na ile ukipita msoko ya Nyawera masazi mwazi mwa hivi kuna waka manake pilipili moya make watu pale washateseka. Anaweza tuexpliquer ile mavitu ya mapilipili.
Donc
C'est quoi? Inakuwa ni
Harufu ya pilipili.
bo harufu ya pilipili siwe kama inatokana na wamama ambao wakati
mimi nawe shaisikia pale.
wanawakimbiza mubalabala wale wa marché pirate tu kameme. Marché pirate inasumbua wachuruzi wa soko ya Nyawera, na wao marché pirate inatokana na wamama ambao wanatoka Mamlengeza, Majiriri, wapi, wanaleta malégumes. Ukipita pale utaona wanabeba kukichwa, ndio ambao wametia embouteillage pale ku parking ya kwenda Katelate na mbele ya soko, lakini baishatia brigade ya kulutter contre hiyo marché pirate. Wakati wanawakimbiza huko, sa hiyo mapima yao inamwangikaka na gari inezi kanyaka ninanuka pale. Nawaza zamani njo kulikuwaka pale nyuma ingine insécurité, wakati kulikuwa manyumba wa mapombe ya makali, lakini hiyo manyumba ya pombe ya makali hakukuwe tena pale.
Njoo harufu ya pimena toka. Unazungumzia marché pirate pale Nyawera, eske unakuwa ngali nafasi mule ndani ya kupokea wengine watu ama ndani kulishakaisha fasi zote?
Donc juu ya marché pirate na ndio tulishafanya étude ya hiyo soko, tukakutana ishakuwa saturé, hakuna tena mafasi, hakuna fasi, hakuna fasi, na ndio ilituma wakuu viongozi wanaizi waliwaza kama wakituongezea mafasi, wakijenga mafasi zitaongezeka, na ndio inalutter inazuia hiyo mamarché pirate.
Soko ndani hapana nafasi. Yaani kujenga njoo itaweza maliza ile marché pirate.
Juu wachuruzi kabisa wa ndani wanasumbuka kwa sababu au njo wanalipa mataxes au ndio wanalipa ile assainissement. Mtu mwanabeba kukichwa yeye haiko identifié ase utamuyua te utamkamata kufazi fulani,
Donc na nyie soko ndio mnamlipiaka buchafu.
anatia buchafu mubalabala na najende me wakuu viongozi wakiona buchafu iko mbalabala ni shinjo batauliza. Ndio maana wale wa marché pirate wanasumbua wachuruzi kwa sababu kusa wanaingiaka mu maentrées za kuingia kusoko kwa kuzuia wakuya uza wasifike ndani. Mais huyo mchuruzi mwaiko ndani ndio mwenye anasumbuka, analipa mataxes, taxe journalier na nani ya assainissement. Mais huyo mwenye iko na rôder halipe taxe yoyote na buchafu hata sombe kimurimbia utakutana aliacha hata mubalabala na kaenda. Donc hiyo marché pirate tunawaza kama wakijenga hiyo soko inawezi kwanza maliza hiyo marché pirate.
Azeme njo maana bachuruzi nabo mndani banaanza katoka banafuata nabo inje juu ba client baingie tena.
Oh, kune kama kuko wachuruzi ambao wanatokaka ndani ya soko, bo inaweza kuwa soit hakuna accessibilité, soit ngambo ya meza yake yenyali nani. Minawaza majorité wanabakia msoko kwa sababu wanabakia msoko kwa sababu muko kura msoko yetu ya Nyawera kuko courant ya cash power.
Mwangaza haiko.
Nyi peke munalipa?
Amo shi peke tunauza courant. Courant balitutiliaka wani wachuruzi ambao walienda kulomba, walicotiser makuta yao kidogo kidogo, tukatia courant mule msoko ya Nyawera, na ukifika amo kabisa utakutana mwangaza iko fasi yote.